Hi guys, mambo. Hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potnes na kipindi ni Maslahi ya Vijana. Kipindi hiki kinakuwa kinakuletea sauti mbalimbali, mawazo mbalimbali ya vijana kuhusiana na mada tofauti tofauti zinazohusu jamii yetu, na kama tunavyofahamu vijana ndio sauti, ndio tegemeo la kesho, ndio nguvu kazi ya taifa. So vijana tunataka tupate maoni yao kuhusiana na mada mbalimbali. Kama ni mfuatiliaji wa channel yetu ya Mtanzania Digital, basi utakuwa umeshaona kwamba kuna baadhi ya vipindi tumeshavifanya kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu. And today tumepata fursa ya kuja hapa katika machinjio ya Vingunguti kuzungumza na vijana, na mada yetu ya leo tutakayoenda kuzungumza ni kuhusiana na ushirikiano uliopo kati ya vijana katika kuleta maendeleo katika jamii. Kama wote tunavyofahamu kwamba sisi vijana ndio tunaleta maendeleo katika jamii kwa kiasi kikubwa sana. Niko hapa na vijana wenzangu wa Vingunguti, watoto watajitambulisha kwa majina yao, lakini mimi sio kwa peke yangu kuonesha kipindi hiki, nitakuwa na Mary kutoka ICCAO Tanzania kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa nasi. Mambo zenu kwanza.
Safi.
Unaitwa nani?
Joseph.
Joseph, mbona kama unaogopa?
Hamna, mimi siogopi, wewe wasiwasi wako.
Yaani unaonekana unaogopa. Unaogopa TV?
Hamna, siogopi.
Mambo vipi?
Safi tu.
Kwanza nataka ni kufahamu umeanza kufanya kazi kwa muda gani sasa?
Sasa na mwaka mmoja.
Mwaka.
Eh.
Kazi unaionaje?
Safi tu.
Aha. Wewe unafanya nini sasa?
Mimi nachuna.
Unachuna.
Eh.
Kazi ni ngumu, ni rahisi au ikoje?
Hamna, sio ngumu sana tu, yaani ni ya kawaida tu.
Ndio kazi uliokuwa unaifanya kuanzia mwanzo kabla hujaja hapa au ndio umeanzia hapa?
Yaani nimeanzia hapa hiyo kutoka Dodoma kuja huku niko kuanzia kazi hapa.
Ah, okay.
Eh.
Mambo.
Poa.
Nani jina?
Naitwa Mudi Zakaria.
Mudi mzima.
Mimi mzima.
Za kazi.
Fresh.
Okay, Mudi, mada yetu kubwa ya leo tunazungumzia kuhusiana na ushiriki wa vijana katika kuleta maendeleo kwenye jamii. Na sana sana tuko kwenye ushirikiano uliopo kati ya sisi vijana katika kuleta maendeleo katika jamii. Sasa hapa ni mko wengi sana, si ndio? Ushirikiano uko vipi kati yako wewe na vijana wenzako katika kufanya kazi?
Tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja.
Hakuna changamoto mnazozikutana nazo katika ushirikiano? Yaani wewe unaweza kusema unashirikiana na vijana wenzako, lakini hakuna changamoto unazokutana nazo kati ya vijana wenzako kushirikiana na wewe?
Tunakutana nazo nyingi sana.
Kama nini?
Kuna nyingine unaweza ukadhulumiwa, sometime unaweza ukafanya biashara ikafika stage ukafilisika, ukaanza kufanya kazi kwa wenzio, ukaja ukabembeleza tena ukapata kimtaji ukaanza kufanya biashara. Ndo changamoto ambazo tunakutana nazo.
Kwa mfano wanaokudhulumu ni wenzako ama ni wateja?
Wenzangu,
Inakuwaje kwaje?
si ndo kama hivyo vijana.
Sasa wewe kwa mfano wewe ushadhulumiwa mara ngapi?
Mara nyingi sana, si chini ya mara 5 au 6.
Kwa nini wanakuonea hivyo?
Sasa sielewi sasa.
Au ukidhulumiwa unachukua hatua gani?
Nachukulia simple tu, natafuta.
Haiwezekani. Haiwezekani mara 5. Haiwezekani bana Mudi, unanidanganya.
Basi kweli
Unafanyaga nini? Wanakudhulumu aje? Hebu niambie kwa mfano wanaweza kufanyaje?
unaweza ukampa labda nyama bana, hii nyama bana shika uza, baadaye utalipa hela, nauza, baadaye kuja kukwambia oh, nyama imekata, je, sijapata hela. Ndio changamoto kama hivyo, itabidi mtu namsamehe tu. Acha kudondosha, unaanza kutafuta tena mwanzoni, unaanza kutafuta msingi mwingine.
Mudi unanidanganya. Mimi siamini mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Andrea. Andrea Kasmir.
Andrea, umemsikia Mudi alivyoniambia?
Ndiyo nimesikia.
Hivi ni kweli? Wewe ni rafiki yake.
Ni kweli, ni kweli.
Mara 5 na umekaa kimya bila unadhulumiwa ufanye chochote?
Unakuta wengine ana marafiki zake labda, au unakuta mwingine anakuja kufanya kazi hapa mara moja, siku nyingine tena harudii kupiga hapa kazi, anakuwa tu mwingine. Tena akija siku nyingine anakuta labda wewe hujakesha, anaingia kupiga kazi tena, anakuja kufilisi pale pale ofisini, akitapeli. Mfano akiuza hata kilo 20 10, anaondoka, anajua yule nitakutana naye tu hata kesho, kesho kutwa nitamlipa hela yake.
Wewe umesha kudhulumiwa? Au ni changamoto?
Da, ndio nishawahi kudhulumiwa
Mara ngapi?
zaidi hata mara mbili tokea nianze kupiga kazi hapa.
Aha.
Yeah.
Na changamoto gani nyingine unakutana nayo katika kufanya kazi na vijana wenzako hapa kwenye machinjio?
Da, changamoto nayoipata labda upatikanaji wa mabosi wa kuwauzia mzigo ndio inakuwa hafifu. Kikubwa nilikuwa naomba kama serikali au kama nyinyi vijana wenzangu tuje, au kama viongozi wajaribu kutusaidia. Cha kwanza Mazingira, alafu vijana wote tushirikiane kulijenga taifa letu. Ujanja ujanja usiwepo, tuwe watu wa kweli kama Watanzania kweli. Kwa hiyo wote tuaminiane, ndio kikubwa tu nilichokuwa naomba ni vijana tushirikiane kulijenga taifa letu kwa uaminifu na umoja na upendo. Yeah.
Okay. Wewe baada ya kudhulumiwa ulifanya nini kwanza kabla sijaondoka kwako nianze kwa mtu mwingine?
No, mimi wa kwanza nikamata tu nikamkunja, alinilipa mwenyewe.
Ulimkunja?
Akanilipa. Mwingine ndo hivyo maneno mengi, umeenda hadi polisi imeshindikana. Sababu ukienda polisi na kwenyewe wanataka mtu umeenda kutaka haki yako labda usaidiwe na polisi, tena polisi na wenyewe tena wanataka hela. So unakuta nami hela niliyoibiwa ndo ile ile. Kwa hiyo changamoto unazokutana ni nyingi, unaweza mtu akakufanyia vitu anajitangulizia na kiasi. Ukienda polisi kushtaki tena na ugeuzia. Kwa hiyo unaamua tu ukae, kama kupata hela nitapata. Kama kunidhulumu unamwachia hata kudhulumu.
Okay. Bora hata umeniambia ukweli ulimkunja. Ila mtu umenidanganya. Mwenzio akasema alimkunja. Hujawahi kumkunja hata mmoja?
Mimi sinaga itikadi hizo.
Yaani nikikuangalia unavyoniambia ni uongo uongo. Hajawahi kukunja mtu huyo?
Sija kumkunja.
Haja.
Kweli.
Basi hongera. Mambo.
Poa.
Jina nani?
Anaitwa Laurent Tito.
Laurent, hongera kwanza kwa kuamua kujiajiri, kufanya kazi. Hilo nakupongeza kwanza.
Ya, nashukuru.
Okay. Sasa mada yetu kubwa tunazungumzia siku ya leo ni kuhusiana na ushirikiano uliopo kati ya vijana kwenye kuleta maendeleo kwenye jamii.
Yeah.
Hapa mko wengi sana, lazima kazi huwezi kufanya wewe kama wewe, mnashirikiana.
Yeah.
Nataka nisikie kwa upande wako, ni changamoto gani unazokutana nazo kwa vijana wenzako hawa? Hapa hata usiwaonee aibu. Wanakufanyaga mambo gani yani kati ya kufanya kazi?
Kiufupi kwanza mi sifanyi kazi humu ndani. Mi ni fundi welding natengeneza madirisha. Ya, ila kuna kazi nilikuwa nimekuja kuifanya hapa.
Okay.
Changamoto kama changamoto kusema kweli hata kwenye ufundi welding upo. Umeona? Kutokana na nini? Vijana kama vijana asilimia wengi sana ukiwacheki wako mtaani. Umeona? Yaani hata ukiwaambia njoo ushike kopo la red oxide upake dirisha, ndakupa shilingi kadhaa, anaona ni jambo ndogo sana. Yaani kwanza anaona kwanza umemdharau yani. Umeona? Nisikuficha mimi mpaka sasa hivi kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, baada ya kuacha ile sehemu mpaka nikamia kwenye ufundi welding. Kuna matokeo ambayo nimeyaona mimi kama mimi, umeona, katika upande ule ambao nilikuwepo nimetoka na upande wa pili nilipohamia, umeona ni tofauti.
Kama nini kwa mfano?
Cha kwanza, sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi mimi kwa siku nilikuwa napata shilingi 5,000. Umeona? Napata shilingi 5,000 sijala, umeona? Ila nilivyotoka ule upande, nilivyohamia katika ufundi welding, umeona? Ufundi kutengeneza dirisha nani, si unajua hata nondo hizi, si unaona hizi? Ya. Ila naona utofauti kutoka nini? Kule nilikuwa naona kama nachelewesha muda hivi, ila huku naona kama ni kazi ambayo kwanza nitaijua mimi kama mimi. Umeona? Na hata kama nikijua mimi kama mimi, haitoweza kusema kuondoka kichwani mwangu au kutoka katika akili yangu mimi kijana, umeona? Na hizi itakuwa ni fani ya maisha ya milele ambao nitadumu nayo kiufupi. Umeona? Ila katika sekta moja au nyingine napenda sana kuwashauri vijana kwamba wasipende kukaa nyumbani. Kazi zipo nyingi. Umeona? Ufundi sawa hujui, jitahidi kujifundisha kwa kidogo tu ambacho utakachokipata kile kidogo yani. Popote wewe utakapokanyaga utaishi. Umeona? Kwa hiyo napenda kusema take care, tujitume vijana.
Yaani huu ushauri tunaupokea kila mahali jamani. Vijana tufanye kazi, watu wanakaa nyumbani. Yaani kuna kazi kila mahali, yaani kila mahali unapoenda kuna kazi.
Yeah.
Lakini sasa tunakuja na changamoto nyingine. Je, mnawasaidia vijana wengine ambao wako mitaani ambao hawana ajira, wanatamani kufanya kazi, au mnawabania? Kwa sababu kuna wale wengine wanahisi nikimsaidia mtu fulani atanipita kimaendeleo. Iko niko vipi? Hamna vijana wanakuja mitaani wanawaomba muwasaidie, au unamwona amekaa kaa hawataki kusaidiwa? Njoo Andrea tusaidie kujibu hilo swali.
Da, hapa hamna wa kumkataza, ila labda tu wenyewe vijana ndo hawataki kujishughulisha, wanapenda sana kukaa vijiweni. Ila kikubwa hapa hamna wa kumkatazia. Ila wenyewe tu ndo hawana moyo wa kujituma, ila hapa hamna mtu wa kukataza labda asijishughulishe.
Sio kwamba mnawabania hapa, ukija mtu kufanya kazi lazima umlipe. Alipo.
Analipwa, lakini sasa unakuta mwingine anataka labda alipwe parefu. Wengine unajua vijana wengi hawana uvumilivu, anataka anapopewa kazi anataka jipangie tena hadi yeye mwenyewe malipo. Ukimwambia labda kazi ya kufanya labda na kesha ndani ya masaa kadhaa, unataka labda anataka 10,000, kumbe unakuta hata haina hicho. Ni uzembe tu ambao hataki kujituma vijana wenzetu. Yaani anataka maslahi makubwa afu yeye haonyeshi nia ya kujituma ya.
Mary, umesikia? Hebu nisaidie na wewe hapa.
Nilikuwa na swali kwa kaka hapa. Wewe mwanzoni ulikuwa umeajiriwa alafu sasa hivi umekuja kujiajiri mwenyewe. Je, unaona kuna tofauti gani kati ya kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe?
Tofauti ipo. Navozungumzia tofauti ipo. Kama mwanzo, yani kama awali nilivyosema, nilipoajiriwa mara ya kwanza nilikuwa napata shilingi 5,000, umeona? Ila mimi mwenyewe kama mwenyewe nilivyoamua kujiajiri katika ufundi welding, umeona? Kwa siku naweza nikatoka na shilingi 10,000, 15,000. Sio mbaya kwa mimi, umeona? Sio mbaya kwa mimi upande wangu mimi. Kwa kiasi ambacho nachopata kutoka upande ule nilokuwa na upande huu ambao nilokuwa sasa hivi, kuna tofauti naiona katikati hapo yani. Umeona? 15, 5. Naona kabisa kuna tofauti. Sio sawa.
Sasa unawashauri nini vijana ambao wamemaliza shule, elimu yao, wamekaa nyumbani wanasubiri kuajiriwa badala ya kujiajiri wenyewe?
Wakisubiri kuajiriwa naona watachelewa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi na mjomba wangu anaitwa Majaliwa Johnson, anaishi Mbezi. Kamaliza form 4 na vyeti anavyo, ni mjomba wangu, lakini mpaka sasa hivi ningekwambia kazi ambayo anafanya huwezi kuamini. Ila naomba sana wakazane, yani wapambane yani, kwa sababu mpaka mimi sasa hivi ninavyokuambia mjomba wangu mimi yani ni muuza urembo na ana cheti cha form 4 kaweka ndani, ila anauza urembo. Ila nikikwambia mpaka sasa hivi ana nyumba Mbezi, umeona, kwa kazi yake ya kuuza vyombo, huwezi amini, umeona. Ila anachopenda sana mjomba wangu mwenyewe ananiambia kwamba kaza, pambana, utakuja kufanikiwa.
Ya kutoka kwa ninyi vijana, mna kipi cha kuwashauri vijana wenzenu ambao wanakaa majumbani, hawana shughuli za kufanya, wameamua wamemaliza shule? Kwa mfano kama una elimu yako ni ya level gani?
Da, mi ya 7.
Darasa la 7.
Ya.
Ah, okay. Sasa kwa mfano wale ambao wameshamaliza mpaka vyuo darasa la 7 lakini wamekaa nyumbani hawana kitu cha kufanya, una kipi cha kuambia?
Da, kikubwa tu mimi napenda niwaambie tujitume wa vijana wote, tujitume kulijenga taifa letu. Uvivu wa kukaa vijiweni, sijui nyumbani, tutoke tu tushughulike, sababu hii Tanzania ni kubwa na Tanzania yetu sehemu yote ukienda zipo nyenzo kibao za kufanya kazi, hata kama uko chini lakini utanyanyuka. Tatizo tu nia, tuwe na nia vijana na ushirikiano, umoja, siku moja tutashinda awamu ya 5 ya.
Mshikaji wangu Mudi, njoo tumalizie. Una kipi cha kuambia watu ambao wako majumbani? Yaani Mudi nikikuangalia najikuta tu nacheka. Kwa sababu umenidanganya. Yaani wewe unavyokuangalia na jinsi unavyosema umemwacha hujamfanya kitu hata mmoja. Watano. Mudi unanidanganya. Una kipi cha kuambia?
Nisikilize nikwambie, unajua, sikiliza nikwambie, sisi vijana sawa tunapeana ushauri, baadaye mwenzangu, sikiliza nikwambie, mimi kuna sehemu napiga kazi, kama unaweza tuzetu tunao kapige kazi, unampeleka mtu siku mbili ya tatu anaharibu.
Aha. Anaharibu.
Kwa hiyo unashindwa kumpa mtu yani au kumpa mtu zama na kusema bana tuzetu sehemu fulani kafanye kazi. Kwa hiyo itabidi yani mtu unaangalia mtu ambaye huyu mtu mimi namuamini, kwa nimpe kazi. Huwezi ukampa mtu umjue alikotoka wala alikotoka, mpaka kufahamiana.
Kwa mpaka kufahamiana.
Hata mtu karibu na naenda kumtafutia wapi? Umeelewana kese?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mtu akipewa kazi aifanye kwa haki, kwa uaminifu, si ndio?
Sasa unampaje mtu kitu cha hela alafu unampa mtu ambaye umjue alikotoka?
Sasa wale ambao hawana connection inakuwaje rafiki yangu?
Sasa itakuwaje? Itabidi sasa naye atafute sehemu ambapo bana, na mimi sehemu fulani ni mwenyeji na ndugu yangu fulani fulani, nitamuomba atanipa kazi.
Kazi.
Lakini huwezi ukamvamia mtu kumpa ajira kazi ya mtu ya hela akaenda kuharibu, kaenda jela kwa sababu ya kitu ambacho hakieleweki.
Akele.
Umeona? Kwa hiyo kazi zinaenda kupeana kiundugu.
Kiuno. Haya.
Umeona Kiswahili?
Sasa tumeelewana Kiswahili Mudi, ila kabla hatujamalizana na wewe nataka uniambie, kuna mmoja ulishamchakaza, ulimkunja mmoja.
Sijamkunja.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Serious.
Haya, kwa kumalizia mkaka, una kipi cha kuambia vijana ambao kwa nyumbani wanakuangalia sasa hivi?
Mimi kwa sasa nawaambia watu waje wafanye kazi, maana wasikae sana majumbani, maana mwisho wa siku watafikia yani watakuwa wakubwa sasa, ndio hivyo ndio waje wafanye kazi.
Haya, poa. So mtazamaji wa Mtanzania Digital, hayo ilikuwa ni maoni ya vijana wa hapa kwenye machinjio ya Vingunguti ambao wamekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na ushirikiano waliokuwa nao kati ya wao na vijana wenzao katika kufanya kazi ili kuleta maendeleo katika jamii. Mimi naitwa Anna Potnes, kwa peke yangu nilikuwa na
Maria kutoka ICCAO.
Kutoka ICCAO Tanzania. Tunakushukuru kwa kuendelea kuangalia Mtanzania Digital. Make sure una subscribe, una like, una comment, tuambie nini unataka na sisi tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Till next time. Bye bye.